Hapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Tulete mikono tushangilie Bwana kwa makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, tunaweza kuketi. Thursday ambayo imepita nilikuwa kwa ushirika ile ya Rehoboth, na hii pia Thursday hii inakuja bado itakuwa katika hiyo ushirika. Ile itakuwa huko kwa Dennis na Baba Karaja, sorry. Nduta ya Golide Baba Karaja. Asante. Kutoka hapo tutaendelea. Kuna kitu moja ndani yangu nasikia ikichemuka ya kwamba tumekosa kuelewa this is last days. Na wakati tunaelewa kwamba hii ni siku za mwisho, kuna watu wanataka kukaa tu maisha ile yetu ya zamani. You can do anything. You can say anything. You can go anywhere. Hiyo ndio nyakati zenye tuko nazo. Wokovu imekuwa ya mdomo. Mdomo peke yake. Nimeokoka, naenda mbinguni. Naenda kanisa la Kingdom Seekers, naenda Full Gospel, naenda hiyo. Ndio imebaki na watu. Ni vizuri sana kukaa tukijua kwamba Mungu ametuita, akatuingiza kwake, akatuajiri ili tuzunguke dunia yote tukihubiria watu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tuhubirie watu wengi ili wakubali Kristo. Yesterday nilikuwa najiuliza maswali. Nilikuwa mahali nilikuwa tunasikana, kuna mzee alikuwa amepumzika. Nilikuwa najiuliza maswali nikiambia watu mambo mengine hapo. Sasa mtu akikufa atapeleka kazi gani mbinguni? Juu kukufa hakuna mtu atajua atalala lini. Ni kazi gani utapeleka kwa Mungu? Ni nini utaenda kupeana kwa Mungu? Sababu hapa hakuna mtu anajua siku yake ni gani. Uliza jirani yako, wewe unajua ni siku gani? Nasema uliza jirani yako. Unaona hii hata hii roho ya kukataa kutii bado iko hata kanisani ndani. Na niangalia tena utai kwa bibi mwingine. Muulize wewe unajua siku hiyo ni gani? Muulize hata yako unajua ni ya lini? Muulize utapeleka nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio watu wanakosa kujiulizaga. Ndio naona watu hawana ile zeal ya kufanya kazi ya Mungu. Wanashindwa kwa sababu hapa tunajaa mambo ingine mingi ambayo inatuzuia, kama vile Mama Karia amesema, ubarikiwe dada. Mimi napenda watu wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Saa ingine tunang'ang'ana kufanya vizuri, lakini kuna wengine hawaoni. Utapeleka nini? Siku moja watu wakaenda mbinguni. Mbeleni kulikuwa na mashtaka. Wakaenda mbinguni na shetani naye akawafuata, wakaenda pamoja. Wakati walienda pamoja, Mungu akauliza shetani, hata wewe kwani umekuja? Unajua shetani kiperepere? Nimekuja. Akauliza shetani, na huko chini umeona mtu mwaminifu huko anaitwa Ayubu? Kikaanza kujikuna kuna. Sijui kama shetani anakuwa na kipara. Nani ashaona shetani? Sasa kujikuna kuna. Nimeona lakini sasa Mungu akakuwa attention kujua. Lakini kuna mtu mmoja nimeona huko chini. Mugani? Anaitwa Ayubu. Nimemwona huko chini. Kwani amefanya nini? Huyu mtu unakaa unampenda, lakini unasema ati ni mwaminifu. Ni vile umempatia mali. Hakupendi. Akaambia haya. Juu Mungu alijua roho ya Ayubu.
Akamwambia, haya, ili tuachane na kesi nyingi, wewe teremuka. Enda umuguze na uguze, lakini roho yake usiku. Uliza jirani yako, leo hii ukiguzwa utakuwa namna gani? Muulize tu. Mnakumbuka kuna wakati nasema hapa kuna mtu anaweza umwa, anaweza guzwa kidogo, usahau ameokoka hapo na hapo. Ni kweli, si ni kweli? Kuna mtu anaweza guzwa ukute hata hiyo wokovu anasemaga hakuna, inakuwa hapa kwa mdomo ndani hakuna. Akaambiwa teremka, enda uguze yeye. Na ya mwisho kabisa, maana huyu mzee aliteswa sana na maneno na mpaka na marafiki na watu wa jirani na nini na nini, mpaka mke wake. Dakika ya mwisho alisema, Mungu ulinileta duniani nikiwa uchi, na kwako nitakuja kama sina mavazi. Jina la Bwana lipewe nini? Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba tumeitwa tufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni kutafuta wale wamepotea. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kazi ya Mungu ni kutafuta wale wamepotea, si wale walikuwa wameokoka. Wewe, hebu angalia hapa. Si wale ambao walikuwa wameokoka wamerudi nyuma, si hao. Si mtu amekwasika kwa nyumba, si hao. Sababu watu wanapenda sana kusema ati aliwasha kondoo 38, sijui kama inakuwa 26 ama ngapi. Inakuwa ngapi mama Kari? Hiyo kondoo zinaambiwa ati Yesu aliwasha akaenda kutafuta moja. Zinakuwa ngapi? Watu wanajua sana kusema. Nasikia mtu ameshika 8. Aliwacha kondoo 99 akaenda kutafuta. Hiyo ilikuwa imepotea, ni ile haikuwa imeokoka. Get me right. Ni yule ambaye hakuwa amejuana na Kristo. Si mwanafunzi. Si mwanafunzi alienda kutafuta. Ni mtu vile tunapeleka injili nje, ni hao kwenda kutafuta wale kama huyu ndugu ameokoka hapa. Ni hao. Sio mimi nimekasirikia kwa nyumba, watu wanitafute. Hakuna damu nyingine ya kukuokoa tafadhali. Damu ilikuwa moja. Wewe rudi kazini yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naweza piga Mungu wetu makofi. Kama nimesema ukweli. Ile ambaye ilijua na Yesu ni kama mlevi. Mlevi ambaye anajua pombe yote vile inakuwa, alafu awache. Awache akae nyumbani. Akosana na bibi yake. Alafu arudi aende akakunywe. Tutamuita mlevi ama tutamuita mzee mwenye boma akiwa kule akikunywa? Bwana asifiwe sana. Anavaa kuitwa. Kuna wimbo ingine iliibwa na mzee mwingine wa Tanzania. Kaibia jamaa mwingine alikuwa anaitwa Marebo. Ulisikia? Ulisikia hiyo wimbo ya Marebo? Akaambiwa rudi nyumbani. Hakuambiwa aokoke. Marebo, rudi nyumbani. So mtu wale ambao wanaambiwa na Biblia ati aliwacha 99, si hiyo ambaye ilikuwa imeokoka imekasirikia ama imerudi nyuma imeenda. Ni wale ambao hawajaokoka, ili wakubali kuokoka, wakuje waingie kwa zizi. Juu mtu akijitoa kwa zizi, sasa huyu atafanywa nini? Ataongeleshwa. Asiposikia, wachana naye. Siku hizi ni hivyo kunakaa. Wachana. Mwimbaji alisema igwe kinye guthira ya roho guthaithana narĩo ihinda rĩkinye ya kĩeha. Wakati wa kupembeleza sana. Mimi ukikuta nikipembeleza mwenye hajaokoka, unaweza fikiri mimi nataka kuokoka. Lakini mtu mwenye alikuwa ameokoka anaanza kurudi nyuma. Taidai ijoke. Wewe, unafikiri mimi nitachomeka? Ni wewe utachomeka. Wewe ndio utasikia uchungu. Rudi kwa Kristo. Hata wewe unaniona kwa media, rudi kwa Kristo. Anakugojea sana. Ni wewe unakaa kando. So siku ya leo ni siku ya kusema kwamba ni vyema kukaa tayari. Shida zitakuwa nyingi katika dunia hii, but not usifanye nini?
Usiende, usitoroke, don't quit. Kaa tu kwa Kristo, sababu ukiwa kwa Kristo utakutana na shida nyingi na maneno mingi na mambo ambayo haifai. Usikubali kutolewa na shetani kwa Mungu, sababu yeye anatafuta watu wale watakubali kukaa na yeye, na Yesu anatafuta watu. Nikihubiri mnaona nikisema hivyo, hata kwa crusade. Kampeni ni mbili, upande ya shetani na upande ya Mungu, na ni Yesu. Ni akina nani watakaa na Yesu? Are you the one? Ni akina nani wataenda na shetani? Maana hata yeye anataka watu. Inategemea unataka kukaa namna gani, unataka kukaa namna na kuishi namna gani, pande gani unataka. Mwimbaji akasema, ndiratiri igũrũ mwathani wakwa, gĩthimwo maũru na makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega wa shaitani ũhũ. Ni wewe utajua utakaa pande gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tufungue neno la Bwana kwa haraka. Tusiwe watu ambaye tulikuja kwa Yesu na baada ya kufika kwa Yesu tukasahau tuko kazini, tulikuwa kigajo. Tunajua askari vile wanakuwa. Sasa ile mtu amechukuliwa kwa askari, yeye baadaye anafundishwa pale, kisha baadaye anafundishwa ya kwamba tunakutoa nini kuwa raia. Unatolewa kuwa nini? Raia. Roho ya uraia unatolewa yote, ubaki kuwa askari. Naye Mkristo saa ile unahubiriwa kama saa hii unatolewa uraia udunia ili uwe Mkristo. Yaani unatolewa udunia kule ulijua kukasirika na kujilipishia, hiyo ni udunia. Unatolewa mambo ambayo ulikuwa unafanya, usherati, pombe na mambo mengine mengi, ili uwe Mkristo wa kuvumilia na kufuata Kristo, maana wewe ni Mkristo. Kama wewe si Mkristo, hufai kuwa katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu gani? Wale wako katika nyumba ya Mungu si Waislamu, ni Wakristo. Yaani wale wanafuata Kristo, maana ni wa Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Hakuna mtoto anaweza toka nje kwangu apewe ruhusa ama akuje na huku bila ruhusa yangu ama mke wangu, maana ni kwake, ama watoto wangu, akuje direct na ameingia cupboard na hatumjui na aanze kuchukua shapo sama mama Muthoni na gwetha haria iria rĩrĩ na nĩ rĩa kũruga cai ambĩrĩrie gũtherũkia hau ati arĩe shapo na iria. Si utakwambia hey, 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 wewe umetoka wapi? Unaitwa nani? Hebu kaa hapa. Hivyo ni kumaanisha mtoto anafaa kupewa mkate, anafaa kupewa nini? Maziwa, ili akue kimo ya kusaidia watoto wengine. Sasa unakuta firstborn anakuwa na kazi mingi ya kusaidia wale wako chini. Mimi nimebeba watoto sana na goi hapa. Unajua goi? Goi mnaitaka siku hizi? Inakaraja, kuna mnajua goi. Mpaka karibu nikuwe na mtaro. Ndio kama ndio kibata yake ile kihana. I don't. Ilikuwa nabeba watoto wetu na goi. Ilikuwa inakuja hivi, inapitia hapa na hapa. Tumguu tunakuja hapa. Ninabeba mtoto mpaka hapa inakuwa mtaro. Hivyo ndivyo inafaa kanisani. Naye mtoto hawezi kuwa mjauri. Kama mtoto anataka kuwa mzuri na mkubwa, hafai kuwa mjauri. Anafaa kunyenyekea. Akileta shida kichunwa, anafaa kufanya nini? Analialia, alafu kisha baadaye anapewa nini? Anapewa chakula kule. Pigia mkono tafadhali. Hiyo ndio kazi tuliitiwa. Si kazi ya kuangalia huyu vile anafanya, na kazi ya kuangalia huyu, na kazi ya kusikiliza huyu. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, kazi ya watu wa Mungu ni kutafuta wale wamepotea ili wakuje katika zizi.
Na the more utaleta watu wengi, kazi inakuwa rahisi kwako. Bwana asifiwe sana. Maana hawa wakienda kuhubiri pande hii na wewe unaenda pande gani? Wewe hapo wewe. Endelea kujiangalia. Najua tuko na haya. Mtabarikiwa sana. Sema amen. Oh, hiyo ni mtaka. Piga Bwana Yesu makofi. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Paulo. Siku moja hapo ndio tutasoma. Siku moja Paulo alishtakiwa kwa sababu ya kuhubiri, kufanya mambo mengi na huko na nini na nini na nini. Akaenda kwa jamaa anaitwa nani? Akashtakiwa kwa jamaa anaitwa nani? Alijitetea kwa jamaa anaitwa nani? Agripa. Sema Agripa. Sema Agripa. Akajitetea. Sitaki tusome hii ya kujitetea. Sitaki tusome hii ya kujitetea. Nataka tusome, oh haleluya. Nataka tusome Matendo ya Mitume 26. 26. 26. Tusome ngapi? Tusome 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa, sitaki kuanzia juu, mnajua mambo historia yote. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Tumeona si zote? Tumeona Matendo ya Mitume 26:12. Tunataka tuone vile huyu jamaa vile alifanywa ili akubali kufanya kazi ya Mungu. Uniambie kama hivi ndivyo unataka kufanywa na Mungu. Acha nirudie. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri jioni naliona nuru inatoka mbinguni. Nirudie tena 13. E mfalme, ndipo anajitetea sasa Paulo vile alikuwa anafanya, anatoa ushuhuda vile alikuwa kitambo. E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri jiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. 14. Tukaanguka nchi zote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Saul, Saul, mbona waniudhi? Ni nani? Oh, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. 15. Nami nikasema, wewe u nani, Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. 17. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao, Ehe. Uwafumbue macho yao na kuwageuza wasiache giza na kuelekea nuru, wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo Mfalme Agripa, siku ya asi yale maneno ya mbinguni. Acha tusikuendelea sana. Niangalie sasa. Mnajua historia yote ya Saul. Hapa inataka kuonyesha kwamba Bwana asifiwe. Ndiye mkono, praise the Lord. Hapa inamaanisha jambo moja. Mtu ule mkaidi sana asiposikia sauti ya Mungu, yeye ndiye huwa anashikwa na Mungu, anafanywa kikitu. Anajua kujifunga kukula. Naona anajifundisha kusimama na Mungu, anajifundisha kutafuta Mungu, maana akiambiwa pole pole hataki kusikia. Paulo alikuwa sawa mbele ile, lakini wakati alikubali mwito wa Kristo akabadilishwa jina akaitwa Paulo, na sasa tunasema Paulo Muhuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona yeye anatumwa kwa watu ili awafumbue macho. Na yeye unaona hapa alikuwa kipofu. Amekuwa kipofu hapa. Anaangushwa chini na Mungu. Na Yesu anamuuliza, mbona unaniudhi? Mbona unanitesa kanisa langu? Ukisoma maneno yote inasema baada ya kuamka, wakati aliamka kutoka mahali alikuwa ameangushwa na Mungu na Yesu, aliambiwa enda ukaombewe. Na mhubiri mmoja hata hakuwa mkubwa, huyu hangeenda kwake kwa sababu ya level yake, akatumwa huko akaombewe ili macho ifunguke, maana ilikuwa inasikika ndani ni kama iko na miti imeingia. Mungu akihitaji kukutumia hauta shida hapa ukiulize pastor, nasikia mwito. Pastor, pastor, pastor. Haitakuwa hiyo. Mungu akitaka kutumia ataweka uchungu ndani yako. Mungu akitaka kukutumia atatafuta jambo ya vile atafanya mpaka ufanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi tumeitwa tufanye kazi, lakini baada ya kufanya kazi we are looking one another. Kazi yetu ni kuangaliana. Tunakosa kuangalia mbinguni penye msaada wetu unatoka, lakini tunaangalia watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema nayo kazi ya Mungu ni mingi sana, watenda kazi ni wachache. Na tuombe Mungu. Bwana asifiwe sana, ili aongeze watu katika kazi yake. Zamani zile mitume walikuwa 12, lakini baada ya wao kuhubiri mitume ni wengi sasa. Lakini sijui ni vile watu wanaona kama Yesu amekawia sana. I don't know. Mhubiri anaenda hivi anaenda hivi akiwa mzuri, anaamba baadaye anaona Yesu amekaa sana, anaanza vituko. Mkristo mzuri, mzee mzuri anakaa kwa Yesu vizuri, baadaye anaona Yesu amekaa sana, anaanza vituko, mara ni pombe, mara ni usherati, mara ni mambo mengine. Wengine wamekuwa watukutu hivi kwamba wamekaa kwa huyu Mungu, baadaye sababu huyu amekaa sana, wameanza kutafuta watu ambaye wanajua kusoma nyota. Ulete mkono, niangalie mkono. Wewe unaona hii laini? Hii laini imeenda hivi. Hiyo ni huyo mtu mmepakana shamba na yeye. Bwana asifiwe sana. Unakuta watu wamekuwa Werevu. That's why unasikia ikisema kwamba na hiyo werevu yenu, hiyo kujua kwenu itaweza kuwamaliza. Kwa sababu hiyo kujua kutafanya watu wengi wakose kumuona Mungu. Mimi nimeamua kukae nani, kuwe nani, mimi niliitwa na Mungu. Let me repeat. Mimi niliitwa na Mungu, na kwake ndiye alienda kuniandalia mahali, na kwake ndiye aliniambia tutakaa naye milele wakati atakuja kuchukua kanisa lake. Nataka kukaaga huko juu mbinguni na yeye. So watu hawataweza kunizuia kufanya kazi. Watu hawatanizuia. Listen to me people of God. Watu hawataweza kunizuia. Tunaimba wimbo inasema aje? Kitu gani kitanitenga na huyu Yesu Mwokozi wangu? Tunasema aje na mkono? Hapana. Nisaidie, nisaidie. Hapana, nimekataa. Ni wivu, ni usherati. Bwana asifiwe sana. Lakini ikifika tunasahau tulisema hapana, nimeka. Tunasahau tulisema. Wakati mtu anakuja kuokoa anasema aje? Nimekataa shetani na kazi zake zote. Wacha ukakae kwa Yesu uzoee. Unaanza kufanya yale mambo ulikuwa unasema na uliapa mbele za Mungu, nimewacha kusengenyana, nimewacha kutukanana, nimewacha kudharauliana, nimewacha hasira, nimewacha tabia mbovu. Kwani kitu gani kilikuja? Nini hiyo ilikuja katikati? Niliwaambia hapa mwanzo, shetani ako kazini. Hataki kuchomeka peke yake. Anataka achomeke na wamama, anataka achomeke na wazee, anataka achomeke na wanayouth. Hataki siku hiyo ikifika achomeke peke yake. Anataka achomeke na umati mkubwa, ili akipiga nduru pale, wamama wengine pande hii wanapiga nduru, akipiga nduru pande ile shetani, wazee pande ingine, kona ingine ya huko jehanamu anapiga. Amen. Anafanya nini? Anapiga. Maana hizo nduru sasa zikiwa mingi, shetani atasikia uchungu peke yake. Tumekosa kuelewa ya kwamba si kazi itakutoa, si marafiki itakutoa. Excuse me please. Siku ya leo ni siku ya kujua ya kwamba Yesu anatafuta watu wale ambao watafanya kazi na yeye. Mtu ambaye atanikisengenywa leo, haleluya, kesho nitasimama na nitoe ushuhuda. Kesho nikitukanwa, siku ingine nitakuwa na nguvu ya kusema Yesu anatenda, bado ananipenda, na mbinguni ndiye nitaenda. Haleluya. Hii mambo ingine ya watu watasema nini? Let them say. Wacha waseme. Yedi makaga watasema nini? Watanikataza niende kwangu. Nitapika ugali na huyu mama na nitakula. Na kesho niende kwingine. Juzi nilikuwa mahali nikiombea watu katika building nzima. Kulikuwa mpaka na wachungaji wengine mpaka maapostles. Mimi nilikuwa, haleluya, mnaelewa. Sitaki kusema kwa sababu ya media. Na nikaongoza maombi mpaka watu wakaanza kuongea na lugha ndani, watu zaidi ya 50 wakaanza kuongea na lugha, kuteremka kwa sia zote katika building nzima, na kukafunguka, na kutoka hapo mambo ikaanza kufanyika haraka haraka hapo hapo. Ni nini hiyo inatuzuia kufanya kazi ya Mungu? Je, utalipwa nini? Uliza jirani yako, je, utalipwa kazi gani? Siku imeisha wapendwa, ya kuambianaga na kusemaga na kupanganaga. Siku imeisha. Ile kitu imebaki ni Mungu aseme huyu anaweza kulifanyia kazi, huyu anaweza kulifanyia kazi, ashokanelelie aweke pamoja, Wale ambao watafanya kazi pamoja na yeye siku hizi za mwisho, yeye ndiye anafanya hiyo kazi ya kusema na ule awekwe hapa, na ule awekwe hapa, na huyu awekwe hapa, na ule niletewe, wafanye kazi. Wale hawataki wachana na wao. Hata shetani ataka watu wale nao, hataki kufa peke yake. Na shetani mjanja, anakuletea vitu napendaga sana. Kama unapenda kuongea sana, hiyo ndio analetea, anakuletea ya ule, anakuletea ya ule matohoo, sema matohoo. Unaletewa matohoo ya kujua kila nyumba vile inakaa. Unaletewa matohoo ya vile kazi inakaa, vile taifa, watu wa siasa vile. Yani hiyo matohoo inazuia wewe kuomba na kutafuta Mungu ambaye alikuokoa akakuleta kwake kufanya kazi. Instead ya kufanya kazi, tumegeukia mambo yetu, tumegeukia shughuli zetu, tumegeukia. Ni lini tutafanya kazi ya Mungu? Ni lini? Ni siku gani hiyo tunangojea? Wanaume tuliye hapa, tafadhali, Yesu alikuwa mwanaume. Ni lini tutafanya hiyo kazi ya Mungu? Hakuna mtume alikuwa mama. That's why ni kusema kwamba wanaume wanafaa wekanyera na kujua kwamba nimeitwa mimi kama mwanaume. Yesu alikuwa mwanaume, Mungu ni mwanaume, na niondoke nifanye kazi ya Mungu. Wamama ndio walihubiri wazee wakiwa nyumbani, wakaamuka asubuhi na mapema na wakaenda wakakuta kaburi ya Yesu imeweza kuondolewa jiwe. Wazee hawakuwa pale. Ni vyema kuamka wazee, ni vyema kuamka wamama. Vile mliamka asubuhi na mapema, mkaenda mkakuta jiwe limeondoka, mkarudi manyumbani na mkaanza kuhubiri. Enough is enough. Ni vyema kusimama tena na kutangaza ya kwamba mimi ndime nimeitwa, sio sisi. Watu wengine wote wanaweza sema siendi, mimi sitaenda. Wengine wanataka kuambiwa kila kitu, ni nani alikohoa, ni nani aliongea, aliongea akiwa na laini. Na wengine wanapenda sana kupelekwa mahali kunaambiwa laini, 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 laini za wapi? Za kwenda wapi? Laini yenye iko najua ni ya kutoka hapa na kwenda kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio laini najua. Praise the Lord. Ni lini tutafanya hiyo kazi? Ni lini? Ni lini tutafanya hiyo kazi? Uliza jirani yako ni lini? Zamani tulikuwa tunaimba aje tukihubiria watu? Utampa lini hiyo roho yako? Utampa lini hiyo roho yako? Tulikuwa tunaimba hivyo. Ni lini utampatia hiyo roho yako? Na mtu akikubali kupatia hiyo roho. Alafu tunaambia watu Yesu amesimama mlangoni akipiga piga mlango wa moyo wako. Ukisikia sauti yake, tafadhali mfungulie aingie. Hiyo injili ilienda wapi wapendwa? Tulikuwa tunahubiri na unaambia mtu vizuri, kisha baadaye unahakikisha ameingia kwa Yesu vyema. Hiyo injili ilienda wapi? Sasa tumejua mpaka tumejua, tumehuja mpaka tumehujulia. Hiyo ni Kiswahili ya kwetu. Tumehuja mpaka tumehujulia. Sababu nimejua kushika mic. I can preach. I can say. I can go. Yani hata mimi. Kumbuka, kuna watu walijifanya hivi. Nyinyi hamwajui, labda mimi ndio nawajua. Walisema hata wao wanafaa kuambiwa. Wakati Musa anatumiwa na Mungu, hao watu wawili, si mnawajua? Mnawajua? Wale walisema kwani ni yeye tu anakuwa atakuwa akiambiwa, si hata sisi tunaweza ambiwa. Mnawajua hao watu? Eh? Walikuwa nani na nani? Nani na nani? Miriam na nani? Kiburi kuangusha. Kiburi kuua. Hata mimi kwani atanifanya nini? Kwani watafanya nini? Ngojea, Mungu anakuja. Amekuja sasa. You just wait. He is coming katika maisha yako. Badilika ama upotee. Wakati imefika sasa ya kusema Kila mtu wale wameitwa na Mungu wabadilike, maana hata kwa shetani tunataka nini? Watu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiri leo ni haleluya. Ni kweli ni haleluya. Maana ukweli inafaa kusema. Hakuna haja ya kukaa tunatoa ushuhuda. Na ndani hakuna ushuhuda. There's no way. Haifai. Inafaa sema ile kitu iko ndani yako. Simama na uanze kusema ya kwamba mimi napenda Yesu. Na tuone tabia yako. Hivyo nasema eti mimi napenda Yesu. Tuone tabia. Actions speak louder than words. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema enough is kanitha rupasta no reke utuike ta ũrĩa wana harĩa na no ũgĩe na andũ aingĩ mũno. Gũkũ nĩ kwa Ngai, ti gwakwa. Mimi akiniambia kemea, ninakemea. Akiniambia bariki watu, bariki. Akiniambia kanya, ninafanya nini? Juu si yangu. Nafaa kufanya vile ananiambia. Amen. Praise the Lord. Ili siku ile mtaniona kwa TV. Siku ile nilikuwa kwa TV. Siku ile mtaniona maana nitarudi. Nitarudi. Sijali, sitawaitisha chochote. Mungu atakuwa akipeana. Nitakuwa nikisema vile inafaa. Hata sasa wacha nianze leo kuambia wale niko na wao, tafadhali kubali kutubu na kukaa kwa Mungu. Usipokubali utakuwa replaced. Utakuwa nini? Kiswahili ni kusema? Kiswahili ni kusema aje? Replaced ni kusema nini leo? Si unisaidie basi. Oh, ati unaondolewa kwa nafasi nikimtaja kwa unaina. Haya. Tumesema aje? Maintain your position. If not, utaondolewa kwa hiyo position na mwingine atafanya nini? Tuwe hamwe. Kaa vizuri kwa ile kipawa Mungu amekupatia. Kama uliambiwa hubiri, endelea kuhubiri. Kama uliambiwa omba, endelea. Usipokubali kuomba, utaondolewa na mwingine Mungu atamuokoa, atamlete aanze kuomba. Usipokujitolea na hiyo mali yako, sitaki kutoa mali yako hapa kwa kanisa ya mabati. Wewe kataa na hiyo. Mungu ataguza mwingine na huku alete mapesa hapa na tuanze kufanya kazi. Wewe utakuwa ukiona mambo ikifanyika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kataa, wewe kaa tu kwa kiti na ukatae. Ngai nĩagũtũma mũndũ ume kũnene na akuje afanye ile kazi alikwambia wewe unyang'anyiwe hiyo kwa hiyo kiti. Uondolewe, mwingine akalia hiyo kiti ili afanye kazi. Tondũ nyũmba ya Ngai. Atĩ ndĩkate? Nĩ ndauga kana nĩ inyuĩ? Inyuĩ mwauga niĩ ti. Sauli alikuwa mbaya sana kuliko mimi na kuliko wewe. Lakini siku ile Mungu Yesu alimuhitaji, alimwangusha kama mtu akifafa. Chwa! Kaanguka. Akianza kuangalia na akaona na sioni. Macho tu ndio inauma. Sioni chochote. Akaanza kusema, ni nani wewe Bwana? Najua Bwana yeyote ako na uwezo kuliko wewe. Ni Bwana. Akauliza, ni nani wewe Bwana? Yesu akasema, ni mimi. Kwa nini unaniudhi? Kwa nini unanitesa? Kila wakati unaharibu kanisa langu. Akaambiwa, amka. Enda. Uombewe, alafu kuja fanya kazi. Saa hii alikubali. Kawacha mambo ya siasa, kawacha mambo mengine, Mungu akaanza kumtumia. Na akabadilishwa jina, badala ya kuitwa Saul, akaitwa Paulo. Na sasa tunasema Paulo muhunjia, Paulo mhubiri. Je, utakubali na wewe kubadilika? Mungu akutumie, ama utakaa na maroho ya mang'eng'ano, ama utakaa na maroho ya vita? Hii itaisha usipokubali kubadilika. Wewe ambao unanitazama kwa media, usipobadilika, Mungu atakuondoa na alete mwingine katika hiyo position yako, na kutoka hapo kazi ya Mungu haitasimama. Haleluya.
Tuamini huko. Bwana asifiwe. Ni lazima tusimame na tuonyeshe shetani enough is kalia mahali Mungu alikwambia kazi. Ile kazi ilifanya uokoke, please stand na uanze kuifanya kabla Mungu hajaleta mwingine katika hiyo kitu unakalia mahali unakuwa, mahali popote unakuwa, uondolewe. Pengine naangalia tu mambo ikiharibika na Mungu alikwambia kuja tengeneza jambo kama hili, lakini kazi yako ni katiwa na megika katiwa na utaondolewa na Mungu ataleta mwingine na kazi itaendelea. In Jesus, na tusimame in Jesus name. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Na wacha injili ihubiriwe katika dunia yote. Injili ihubiriwe katika dunia. Haleluya. Wakutubu atubu, wakukataa kataa. Sababu mbinguni makao inatengenezwa. Makao inatengenezwa. Si ya wale wamekataa, ya wale wamekubali. Kama wewe umekubali, fanya hiyo kazi. Na Ngai ũnyitĩte muoyo ũcio waku. Acio ndĩandĩkaga ira tio maraugĩte marenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.